Usipite hii video, utapigwa risasi ya mguu pia wewe. So wadau, what if Ruto amesema tupigwe risasi ya mguu ndo tusiende kuvote? Naona juu mtu amepigwa risasi ya mguu, ha? Hiyo time kuna venye atakuwa na inconvenience kuvote, kupanga line nini nini, na anajua all protesters hawatamvotia. Sijui kama mnaona na hiyo angle ama ni mimi nimemedi. Unaona? So hiyo rule yeye according to yeye venye anadhani, ha? Anadhani hiyo rule inaenda to stop from protesting, but hiyo rule is just like any other rule. Unaona, sisi unajua, acha niseme sisi, mimi specifically, na mimi ni representation ya watu wengi sana huko nje wenye najua. Sasa mimi rule kama hiyo mimi haiwezi nishtua. Unaona, mimi ni ule mtu mwenye, si mimi, sisi. Unaona, nikisema mimi tena itakuwa personal sana. So Gen Z as a whole ni ile generation haiwezi uziwa uoga za ufala ufala sijui nini. Unaona, si Murkomen alisema shoot to kill, kuua kuua. Ruto amesema risasi ya mguu. Unaona, already nishaona kuna vitu zina trend pale one lege nini nini, na hii one lege imetrend kuanzia kitambo. Tumekuwa tukidance na mguu mmoja one lege. Unaona, so kichenye nadhani ni tofauti. Yaani mtu mwenye ameleta message, sisi kama receiver hatuja receive na hiyo uoga sijui nini nini. But mi nadhani agenda yake ni atupige risasi za mguu 2027 tusiende kuvote. But mi kitu naweza waambia ni ati tukinyamaza tutakuwa mafala. Hii journey haiwezi toka huko yote afu ifike hapa waingize ma infiltration nini nini afu tuseme ati tunanyamaza. Pana, ni kuenda. Unajua ukianzisha kitu, ukiwasha, lazima uinini, ujue venye utadeal nayo until mwisho. Tukistop tutakuwa fools man. Zile life zilienda zitakuwa tu zilienda bure. So to the end, hata akibakisha watu wawili hai, generation sasa ianzie hapo kwa watu wawili. In real sense pia vitu kama hizi pia zina exist. Unaona ile time of Noah, watu walidedi wote, ikabaki Noah and the family and some animals. So hii uoga nini nini ndo tusiuziwe. Yes, hizo marisasi za mguu zitakuja, but bado tu agenda ni ile ile same. Unaona? Na ni mtu lazima angesema hivyo ndo alete fear afanye nini. But nyi msibuy hiyo uoga msee. Tumesota sana hiyo pesa ya kubuy uoga tu, na tuko na pesa ya kubuy food. Unapata? So stick to the plan. Vitu zikuwe hivyo ni naitwaje? Destroying. Yeah, ni kudestroy si property, kudestroy the unworking government. Unaona hiyo ina focus tu kwa vitu fulani tu, affordable housing. Sijui ni sasa hiyo affordable housing, surely who will benefit from that shit? Bedsitter unalipia miaka 30 na unatoa deposit, hawaambii hata kuna deposit. Unaona? Wakati unajua hayo ni gani? Hawa wako na lands, acres and acres and acres. Like mnaweza travel na gari 1 kilometer, unaambiwa tu ni shamba ya nani, na bado mnaendelea kuenda, yote tu ni shamba ya Uhunye, ingine ya Ruto, ingine sijui ya nani. Unaona? Then sasa nyinyi mnadanganywa na a piece of land. Unajua affordable housing inajengwa kwa a piece of land even less than, ni land kidogo sana, hata kama eka. Like sasa ni venye tu sasa iko raised. Unaona, wakati sasa wana grab mashamba, sasa nyinyi mwache kufikiria hizo mambo za mashamba, unaishi tu kwa ka cubicle, unadhani uko fiti. Wakati yao sasa hiyo ni agenda yao, ndo sisi tuende huko, ndo hao wa grab, waendelee kugrab hizo mashamba zote.
Unapata, unajua ukijenga a building yenye iko na maybe 1,000 houses. Sijasema 1,000 floors, nimesema 1,000 houses. Unaona? Inamaanisha 1,000 people can get the houses. So 1,000 people initially ilikuwa wa buy land na wajenge. But sasa 1,000 people watakuwa wamepata plan B, waende kwa nini? So hiyo land ya 1,000 people wana grab. Sijui kama mnapata ama mpati ama na medi, maybe hadi na medi.